Albert Kuzwa ni katibu mkuu wa UWATA mkoa wa Tabora. UWATA ni umoja wa wasanii wa Tabora. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kuandaa uchaguzi wa wilaya, uchaguzi wa viongozi wa wilaya. Hivyo tumekuja kufanya maandalizi, kukutana na wasanii wa wilaya ya Sikonge katika wilaya yetu ya kwanza kuifanyia uchaguzi ambayo ilipendekezwa na kamati tendaji ya mkoa, tulipendekeza wilaya hii ya Sikonge. Kwa hivyo ujio wetu wa leo tarehe 13 mwezi wa 12 kwa tarehe 14 mwezi wa 12 ni kwa ajili ya kukutana na wasanii, kuwaelezea kwanza waijue UWATA ni nini, lengo lake ni nini, na mpaka kufikia hatua ya kufanya uchaguzi. Kwa hiyo kwa utangulizi huo, UWATA ni umoja wa wasanii Tabora kama nilivyoutambulisha, na kazi yake kubwa ni kusimamia haki, maslahi ya umoja wa wasanii, kusimamia kazi zao katika ngazi ya chini kabisa. Pili, kushirikiana na ngazi za juu. UWATA ni kama kiungo cha kumuunganisha msanii kwa maslahi yake mapana, kutokea ngazi ya chini mpaka kufikia ngazi ya juu, kupitia afisa utamaduni, pia BASATA, COSOTA, bodi ya filamu na sehemu zingine. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba tunasimamia maslahi ya wasanii pamoja na kazi zao, pia kutoa ushauri kwa wasanii waishi vipi kwa wakati huu tulionao, tukitambua kwamba sanaa ni kazi kama kazi zingine. Je, kauli hii tunaienzi kwa vitendo? Kwa hiyo UWATA kazi yake kubwa ni kusimamia kauli hii ili wasanii waweze kuitenda kwa vitendo. Ndiyo maana tangu tumeanza kuingia kwenye tasnia hii tumekutana na changamoto nyingi ambazo sisi tukiwa kama wasanii zimetukumba kupitia katika nyanja tofauti tofauti. Hivyo basi tukaona kwamba sasa kuna haja ya kuwafikia watu hawa wa chini, kwa sababu changamoto kubwa, vyombo vipo vya kusimamia wasanii, wizara ipo ambayo inasimamia wasanii, lakini ni jinsi gani inafika huku chini, ni jinsi gani inakuja kusaidia, ni jinsi gani inasaidia wasanii ambao wako chini kabisa, wako vijijini, wako mjini, lakini hadhi yao ni ngazi, wanaanza, wanachipukia, wanapata haki gani kwenye shughuli zao? Sheria inasema msanii ni lazima asajiliwe na BASATA, lakini kuna wasanii wa chini kabisa bado ni masikini, wanaanza harakati zao, wanaanza kujifunza, wakitambua kabisa kwamba kuna vyuo vipo. Mfano nikizungumzia Tabora, Tabora hatuna chuo kinachofundisha sanaa, chuo ni kimoja tu, uende Tasuba. Kwa hiyo msanii aliyopo Sikonge wa anayeanza kabisa kupata wazo la haraka haraka kwa namna ambavyo sanaa imetanuka, watu wanaona kwenye ma TV, wanasikiliza kwenye maredio, watu wanaimba, watu wanaigiza, wapo wanaocheza ngoma za asili. Hawa wanasaidiwa vipi? Wanatambulika vipi? Je, wanatambulika kwa maana ya kuwasajili tu au shughuli zao wanazozifanya zinawasaidia vipi?
Fursa zinazotoka serikalini ama kwa wadau mbalimbali wanazipata vipi, wanadhulumika, wanasaidiwa vipi, nani wa kuwasemea? Tukaamua kuanzisha chama hiki ili kiweze kuwa na sauti ya wasanii, sauti ya pamoja ya kushauri chombo kinachosimamia wasanii, kumshauri afisa utamaduni ambaye yupo kisheria, ambaye anasimamia wasanii katika wilaya, lakini anafika vipi katika ngazi ya kijiji? Hivyo basi niwaombe wasanii wa hapa Sikonge na wasanii wa Tabora kiujumla wakiunge mkono chama hiki, wajitokeze kwa wingi kuja kushiriki katika zoezi zima la uchaguzi ili tuweze kufurahia matunda ya chama hiki. Chama hiki kiwe ni kiunganishi kikubwa kutoka katika hali yao ya chini kwenda katika hali ya juu ama kuungana katika taasisi na taasisi zingine. Hivyo basi uchaguzi huu utafanyika siku ya tarehe 28 mwezi wa 12, baada tu ya sikukuu. Nafikiri tutarudi tena kwa ajili sasa ya kuratibu zoezi zima la uchaguzi, kuandaa uchaguzi mpaka hiyo tarehe 28 uchaguzi ufanyike. Naomba sana wasanii wa Sikonge, Sikonge yote kiujumla, watu wa Ipole, Kisanga, Usunga, Usungawani, Usunga tu, Mibono, Kiloleli, kuanzia namba 1 mpaka namba 8, namba 9, watu wa Ipole, watu wa Tutuo, watu wa Mole, wote wajitokeze kuja kushiriki zoezi la uchaguzi. Kila msanii ana haki ya kuchagua, msanii ana haki ya kuchaguliwa. Kwa hiyo waje washiriki fursa hii ya kupata uongozi wa ngazi ya wilaya. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa jina naitwa Maulidi Kabonga, hilo ni jina langu la kiserikali, lakini kwa jina langu la kazi najulikana kama Mwarobaini Majungu. Mimi ni afisa habari wa mkoa wa Tabora wa sanaa ya mkoa wa Tabora na nje ya mkoa, inazungumzia Tanzania na nje ya Tanzania. Pia mimi ni mwenezi kutoka katika umoja wangu wa wasanii mkoa wa Tabora. Mimi pia ni mwenezi ambaye ninayepewa taarifa kutoka katika uongozi wangu na kuzifikisha sehemu husika. Mi tu nitoe rai kwa wasanii wa mkoa wa Tabora, hususan wilaya ya Sikonge. Tunafahamu kwamba tarehe 28 kutakuwa na uchaguzi ambao utakaofanyika wa kuchagua uongozi wa wilaya. Labda nitoe tu rai ni kwamba wasanii waweze kujumuika wote kwa pamoja, wote ambao wanaopatikana pembezoni mwa wilaya yetu hii ya Sikonge. Mimi sina mengi ya kusema, natakieni uchaguzi mwema wenye haki na amani.
Kwa majina naitwa Margaret Augusto Abisai Matandiko. Mimi ni mwenyeji wa hapa Sikonge, ni mzaliwa wa hapa. Kwao niko nyumbani, japo nipo Tabora mjini, lakini kwa maendeleo haya yanayoletwa na uongozi, kikweli mimi mwenyewe nina furaha sana. Najisikia niko vizuri. Nachopenda kuwasihi wazaliwa wenzangu wa Sikonge, wasanii wenzangu, tujitahidi kote mawilayani, yani wote tuwe wengi, wasanii wote tuinue Sikonge yetu. Kama hivi tunanyanyuliwa na uongozi, basi sisi tunyanyuke zaidi. Mimi ni hilo tu, nawaomba wasanii wa Sikonge tujitahidi kwa hilo. Pia nawaomba wamama, wamama ni wagumu sana hapa Sikonge, wanaona sanaa kama vile yani uhuni. Hapana, sanaa sio uhuni. Wamama tujitokeze, wababa tujitokeze. Sanaa ni nzuri sana, wala sio uhuni, bali ni kazi kama kazi zingine.
Asanteni.
Usikose kusubscribe channel yetu ya SKG TV ya hapa Sikonge. Ina matukio mazuri, fuatilia habari zake, ushare, comment, like kwa habari nzuri zaidi. Asante.
Karibuni Sikonge.
Asanteni sana ndugu wa Tanzania, watazamaji ambao mnaendelea kufuatilia channel YouTube ya SKG TV. Msikose kusubscribe, kulike na kushare ili uweze kupata matukio, habari motomoto. Hala, jina langu ni Mwarobaini Majungu.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.